Siku moja tu baada ya mahakama kupinga kuidhinisha ombi la wakazi wa Njiru la kutaka kuahirishwa kwa agizo la kuhama kwa maelfu ya wakazi hao kabla ya mwishoni mwa mwaka katika maeneo ya Njiru, Chokaa na Mihang'o ambapo ardhi inamilikiwa na mwanasiasa Gerishon Kirima, serikali imeshinikiza umuhimu wa wakazi hao kuhama kwa hiari kwa mujibu wa agizo la mahakama.
The judgment has given a deadline of vacant possession or people living on the land to leave by December 31st. Other clarifications that we need to make as a ministry on behalf of the government is that we have received a lot of inquiries whether there is a possibility or consideration by the government to buy the land or to settle people who are living on the land. This land is about 1,000 acres. We have no such plans. There is no instructions to that extent.
Katika ombi hilo, wakazi walikuwa wanalalamika kuwa kuhamishwa kwao si halali, kwani wanadai kuwa ardhi hiyo inamilikiwa na raia wa Kiitaliano Domenico De Masi, swala ambalo limerekebishwa na waziri wa ardhi Alice Wahome aliyeshikilia kuwa mmiliki halali ni Kirima kulingana na stakabadhi walizonazo.
If you are talking about a person called Domenico De Masi Vide, that is the person that transferred the land, and the land was registered in the name of Kirima and John Gerrison Kirima on the 17th June 1972. If he has any other land, not this one, because this was transferred by his late father.
Waziri huyo hata hivyo ametoa onyo kwa Wakenya kuwa makini hata zaidi wanaponunua ardhi ili wasinaswe katika mtego wa walaghai wanaodai kuwa wamiliki wa ardhi hiyo.
Unless you have engaged the Kirima family as of now, the record shows that you may be falling into a trap of fraudsters who do not have a clean title.
Kwa wale wanaopania kununua kipande cha ardhi katika ardhi hiyo, wametakiwa kujadiliana na vilevile kuweka mkataba na familia ya Kirima moja kwa moja, wala sio kupitia mtu mwingine yeyote. Busara Naman, K24, saa 1.